Yesu anawageukia wale wanafunzi wake, anawaambia, na nyie pia mnataka kwenda? Hakuwa anawang'ang'ania, anawalilia. Anawageukia waliobaki, anawaambia, na nyie pia, do you want to go? Manake alikuwa anawaambia, I'm not scared. Hata mkitaka kwenda mnaweza kwenda if you want to, but I will not chase you, I will not beg you to stay with me if you don't want to stay with me. Thank God for what you lost. Thank God for who left your life. Thank God for who left you. Hakuna shida, walikuacha ni sawa. Yesu anasema waliondoka kwetu kwa sababu hawakuwa wa kwetu. Wangelikuwa wa kwetu wangekaa na sisi. Na ndio maana hata Yesu kuna wakati alikuwa anahubiria wanafunzi wake habari ya mwili na damu yake. Alafu Biblia inasema siku hiyo alipohubiri hilo somo, watu 58 wakaondoka wakamwacha, wakabaki wale wanafunzi 12. Yesu akawageukia akawaambia, na nyie pia mnataka kwenda? Kwa sababu Yesu alikuwa haogopi kusema goodbye. If you want to leave, you can leave. If you want to go, you can go. What I know is, haijalishi nani ameniacha, haijalishi nani ameondoka, as long as I still have God, I will have other people. As long as God is on my side, I will have another man, I will have another woman, and my life will move forward. I want you to come to that level as a child of God. Biblia inasema hatukupewa roho ya woga, hatukupewa roho ya hofu, bali tumepewa roho ya ujasiri, na tumepewa roho ya, Biblia inasema we have been given a spirit of power and a sound mind. Sound mind ni akili timamu. Akili timamu ni akili ambayo haiogopi watu kuondoka. Akili timamu ni akili ambayo haililii watu ambao wamekukataa, watu ambao hawakutaki, watu ambao they don't want you in their lives. You don't cry for them, you don't beg them, you don't chase them, you let them. Na sio pride. Inaitwa self love. Inaitwa valuing yourself.